Wa Kileleshwa Robert Alai amekanusha madai ya kuhusika katika mabishano makali yaliyodaiwa kutokea Jumamosi alasiri kati yake na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, ambapo inadaiwa kuwa alitoa bastola na kumtishia mbunge huyo. Tukio hilo linachunguzwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI ambao wametembelea mkahawa ulioko katika barabara ya Lenana, eneo ambako vurugu hizo zinaripotiwa kushuhudiwa. Maafisa hao pia wamepata picha za CCTV zitakazotumika katika uchunguzi. Jumatatu mchana, makachero wa DCI walitembelea mkahawa huo na kurekodi taarifa kutoka kwa wafanyakazi pamoja na wasimamizi wa eneo hilo. Aidha, walipitia picha za CCTV huku wakiendelea kukusanya ushahidi kuhusiana na tukio hilo. Kulingana na ripoti za awali, mzozo huo unadaiwa kufikia hatua ambapo mwakilishi huyo wa wadi alitoa bunduki yake, hali iliyowalazimu maafisa wa usalama kuingilia kati ili kudhibiti hali hiyo. Uchunguzi unaendelea ili kubaini ukweli wa madai hayo na kubaini iwapo hatua za kisheria zitachukuliwa.
That we were at the Cedars restaurant, which is in Kilimani. We were sitting together with others, and Babu was sitting at a different table, and he came to greet us. I told him that I'm not very comfortable greeting you. He started to push my head, telling me how he will panga me in the Nairobi City County, which is capturing. He said that Nairobi imeshaenda. I said I'm not vying for any governorship seat because I hear you are vying for the governorship seat. So I don't think that I am supposed to be in the conversation of the governors because I'm not a candidate. So he kept insisting. Alisema hata, in fact, one of the people we were sitting with joked that atanipatia docket ya finance. I said, I'm not a candidate in any of these things. But what I would urge you is that when you're doing all your politics, please don't involve family members, because if you do that route, then it becomes very bad for us. Then he started becoming very agitated. He continued pushing my head. I told him, I don't want to greet you. Please just go home. Because I knew that this thing has been very uncomfortable to me. I've never addressed it in any platform or forum. But I told him that just go away. This is not a matter which you never see me put my family members or post my family members on these platforms. And I would urge you that we end this issue here.
Tuangazie.